Ukitaka usiogope kesho, we tenda mema, kesho haitishi. Kesho yako ni njema endapo matendo yako yakiwa mema. Hebu tuangalie Herode hapa. Alihakikisha anaua watoto wote ni kwa sababu tu ya kuogopa kesho kiti chake kitachukuliwa. Anaogopa kesho, yamkini huyu mtoto anayezaliwa, yaani ni mtoto ndo anazaliwa. Hebu nisome hiyo Mathayo 2, nitaisoma. Yesu alipozaliwa, mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Yaani amezaliwa mtoto, ni mtoto mdogo, mpaka aje akue, afikie umri wa kuja kukitawala kile kiti, haijulikani ni miaka mingapi. Lakini mfalme alifadhaika kwa kusikia kwamba mtoto amezaliwa. Yuko wapi mfalme? Nasi tumekuja tukamsujudie. Yaani ni katoto kamezaliwa, lakini Herode anafikiria kesho hivi itakuwaje kesho yangu. Bila shaka alikuwa atawali kwa haki, kwa sababu ukitenda mema na ukiwa unatawala kwa haki, kesho haitishi. Kesho haimtishi mwenye haki, kwa sababu matendo yake ya haki yanakuwa yanafuatana na yeye mahali popote. Unaangalia hapa, hawakuishia tu kufadhaika. Ukiangalia huku mstari wa 7, no, nitaruka nitaenda mstari wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwa wako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua kwa muda ule uliohakikiwa kwa wale mamajusi. Akawaua watoto wasiokuwa na hatia, ni kwa sababu ya kuogopa kesho kwamba kiti changu kitachukuliwa, kiti changu kitaondoka, sitakuwa mfalme tena, haijalishi ni miaka mingapi. Kwa hiyo watu wengi wanafanya ubaya ni kwa sababu ya kuiogopa kesho. Mtu anaenda kuiba ni kwa sababu ya kuogopa kesho nitaishije. Mtu anaenda kufanya umalaya ni kwa sababu ya kuogopa kesho nitaishije. Mtu anamuua mwenzie ni kwa sababu ya kuogopa kesho atachukua cheo changu. Mtu anamuua mwenzie ni kwa sababu ya kuogopa kwamba huyu mtu ni mwema sana, kwa sababu ya huu wema anaweza akaja akawa kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo watu wanawafanyia wenzao ubaya ni kwa sababu ya kuiogopa kesho. Ukitaka usiogope kesho, we tenda mema. Tenda mema. Mema yataambatana na wewe popote pale utakapokuwepo. Popote wema utashikamana na wewe. Watu watakupenda tu. Kesho haitishi kwa mtu mwenye haki. Hata kama akiishiwa, anajua kule alikowekeza kwa wale wenye haki. Wale wenye haki na dua za wenye haki hazitamwacha. Hazitamwacha. Hakunaga wema ambao unawekeza ambao unapoteza. Hakuna kitu kama hicho. Ila wengi wanawafanyia watu ubaya ni kwa sababu ya kuogopa kesho. Kesho itakuwaje? Huyu mtu anaonekana na kibali sana kwenye jamii. Huyu mtu anaonekana anakubalika sana kwenye jamii. Yawezekana kesho anaweza kaja kuchukua nafasi yangu. Kwa anavyokubalika huyu hapa ofisini, yawezekana unakuta mtu anaanza kwenda mpaka kwa waganga kuroga. Hakikuta imeshindikana kuroga, basi anaingia mpaka kualika majambazi waende kumzuru yule mtu. Ni kwa nini anaogopa? Yani kesho yani itakuwaje? Nikiondoka hapa yani itakuwaje? Watu wanafanya ufisadi serikalini ni kwa sababu ya kuogopa kesho itakuwaje. Mtu anajilimbikizia mali ya umma, anajilimbikizia yeye, ni kwa sababu ya kuogopa kesho. Nikiumwa nikatibiwe kwenye hospitali nzuri hivi, nikiumwa itakuwaje?
Nikifukuzwa hapa itakuwaje? Kwa hiyo watu wanafanya uovu ni kwa sababu ya kuiogopa kesho. Watu wanafanya ufisadi ni kwa sababu ya kuiogopa kesho. Watu wanaiba mali za fedha za serikali ni kwa sababu ya kuiogopa kesho. Watu wanakuwa wanawadhuru wenzao ni kwa sababu ya kuogopa kesho, kwamba huyu mtu aliyepo hapa ni mwenye haki, hivi kesho inawezekana huyu bosi ni mwenye haki sana, ili kesho asije kanidhuru, hebu ngoja ni muwai yeye. Kwa unakuta wanawaondoa wenye haki, wanawadhuru wenye haki ili kesho aweze kuwa salama. Hautaweza kuwa salama kwa kumdhuru mwingine, utakuwa salama kwa kutenda haki. Haki itaambatana na wewe mahali popote. Kesho yako ni salama endapo ukiwa ni mwenye haki. Kesho haitishi, kesho inatisha kwa muovu tu. Fanya wengi wafanye ubaya, wafanye mabaya au wafanye uovu ni kwa sababu wanaiogopa kesho. Watu wanawafanyia watu wenzao, binadamu wenzao unyama na ubaya ni kwa sababu wanakuwa wanaiogopa kesho. Unakuta mtu anamuua mwenzie ili apate mali kwa sababu sio kama labda kwa siku hiyo hana chochote, hana chakula au hana kitu, ila anakuwa anawaza kesho. Hivi kesho nikiugua itakuwaje? Wanangu wakiugua kesho itakuwaje? Wanafanya mambo anakwambia hakuna leo na kesho. Yaani lazima nitafute hela kwa nguvu na kwa njia yoyote, kwa sababu kesho nikizeeka itakuwaje? Vivyo vivyo hata kwenye Biblia watu wenye mamlaka walikuwa wanafanya mambo kwa kuiogopa kesho. Walikuwa wanadhuru watu kwa sababu ya kuiogopa kesho. Unakuta anakuta mtu anakuwa na mvuto zaidi yake, anaanza kuogopa, hivi huyu kesho atakuja kuchukua kiti changu cha ufalme. Sauli kwa sababu ya kesho alianza kumwogopa Daudi na kumuinda Daudi ili aweze kumuua. Kwa sababu gani? Anahisi huyu kesho anaweza akachukua kiti changu. Ni kwa sababu tu amepata kibali machoni pa watu baada ya kumuua Goliati, na akakuta watu wanaimba Sauli kaua, Sauli kaua elfu, lakini Daudi kaua makumi elfu. Akaanza kuwaza, hivi huyu kesho watampa nini kingine kama si ufalme? Leo wamemsifia hivi, kesho watampa nini? Akaanza kumuwinda Daudi amuue kwa sababu anahisi kesho atachukua kiti chake. Na vivyo vivyo hata leo hii unakuta ikitokea mtu amepata kibali, iwe ni ofisini, iwe ni sehemu yoyote ile, amepata kibali, iwe labda ni kwenye siasa, akipata kibali tu machoni pa watu, basi huyo mtu anaonekana ni adui wa wafanyakazi wenzie, anaonekana ni adui kwa watawala, anaonekana ni adui kwa wenye vyeo, kwa sababu wanaanza kuhisi huyu mtu anaweza akaja hapa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amepata kibali.